Yametokea misiba mingi, na hata kuna mingine nimeona tu nakwenda msalani, naona message zinakuja tena, zinaashiria ni misiba ilikuwa ni wakati imefunguliwa, inaashiria tutatangaza huko, utaisikia huko baadaye, lakini ni kwamba Mungu yuko kazini, anaporuhusu jambo lolote tusihofu, sisi tumwangalie, tumwangalie. Mungu akubariki wewe ambao umeshirikiana na wenzetu waliofiwa. Yuko mkurugenzi wetu wa WWK na mama yake mzazi, na ameshahifadhiwa siku ya Alhamisi, lakini na mzee wetu Temba wako kule, sijauliza kama wameshamzika kama jana, lakini nitauliza baadaye. Naona nisimsumbue sana wakati huo. Mungu ni mwaminifu. Basi niingie kwenye neno la Mungu na niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu uliye mkuu, asante kwa watoto wako walio tayari. Wewe wakati wa kupunga hewa ulishuka ukazungumza na ukazungumza na Adam na Hawa, na leo hii umelituma neno lako lenye kuvuviwa ambalo Bwana umesema litasema nasi, lakini Roho Mtakatifu yuko katikati yetu kama ambavyo tumeona akiabubujika ndani yetu. Baba, sema nasi sasa katika neno lako, tutie nguvu, tuimarishe Baba, ukatuwezeshe, nami mtumwa wako nikalinene neno kwa ujasiri na ushujaa, kama ulivyoagiza kwa Joshua kwamba ujasiri ni muhimu na ushujaa wa kuamini, wewe umemtia nguvu. Ndipo ninaposimama kinyume na mkuu wa anga, nguvu zote za giza, pepo wachafu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, havina uwezo juu yetu, havina mamlaka juu yetu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akatembee katikati yetu, azidi kujidhihirisha, ili Bwana neno lako likapate kupenya na kile ulichonipa nikiseme kwa ujasiri na ushujaa katika ukweli wa neno lako, ukadhihirike, ukaonekane kupitia Roho wako Mtakatifu. Baba, tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Amen. Ninalo neno, kichwa chake ni neno moja tu, imani. Kichwa cha somo la leo ni imani, na imani ni somo ambalo ni pana sana. Naweza kufundishwa likafundishwa hivi likafundishwa, lakini kusudi ni kututia nguvu sisi, kama ambavyo neno litasema, kutuimarisha ili tupate kupokea yale ambayo yameandaliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kulete imani baada ya imani kuondolewa, kulete imani upya ndani yetu. Na imani kama nilivyosema ni somo pana, na neno la kutuongoza siku ya leo ni waraka wa Mtume Paulo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, waraka wa kwanza wa Korinto wa Mtume Paulo mlango kwa Wakorintho mlango wa 16, mstari mmoja tu utatuongoza kupata mistari mingine, wa 13. Wakorintho wa kwanza 16:13, nalo neno linasema hivi: kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkao hodari. Paulo anawaandikia Wakorintho, na baada ya kusahihisha mapokeo yasiyofaa, baada ya kurekebisha mienendo ambayo alisikia au alikuwa ameipokea wameitendea kazi, anawaagiza sasa kusimama. Kesheni. Kukesha ni kuwa macho kila wakati, ni kudhihirisha katika lile unalokusudia. Lakini anawaambia simama imara. Imara kwenye nini? Kwenye imani, kwa sababu ndiyo pekee inayoweza kuwavusha, kuwaondoa na kuwasimamisha. Na ndio sababu nikatangulia nikasema yale yaliyopita tusiagange, hebu tusimame katika Uwepo mpya wa Roho Mtakatifu, na Mungu aache kutenda kama ambavyo tumejifunza kwenye wanafunzi, aache kutenda. Sasa kusimama imara, fanyeni kiume, maana yake simama. Watu Agano la Kale au mwanzo waliona kwamba mwanamume kwa sababu ni mtu ambaye ana misuli, kusimama kiume maana yake ni kuwa stable, kutokuyumbishwa. Anatumia mfano wa mwanamume kwamba usikubali kuyumbishwa, fanyeni kiume alafu mkawe hodari. Sasa tunaposemea imani, maana yake siku zote katika imani au katika kuamini kwetu, siku zote imekuwa ndiyo alama ya wanafunzi wa Yesu. Yaani wewe uitwe mwanafunzi wa Yesu, basi unahitaji uwe na imani, na imani isiyotikisika. Yesu alisema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, yaani imani kidogo inatikisa, lakini hatutaki tuwe wafuasi ambao tuna imani kidogo, tunataka tuwe imani. Tukishasimama kiume, tukawa hodari, lazima imani yetu haitakuwa ile ile ya punje ya haradali. Na tunaelewa kwamba wanafunzi wa kwanza wa Yesu walijulikana kama waamini. Na Yesu akasema yote yawezekana kwake aaminie, katika ile Marko 9:23, yote yawezekana. Alikuwa anakazia, anapokazia ya kwamba yote yawezekana, maanake hata hayo yanayokusibu, hata yale ambayo tumejifunza kwamba Paulo na Sila walitambua kwamba kwa imani watavushwa na Mungu pale walipokuwa katika gereza. Kwa hiyo pale tunapoamini, maanake ndio ilikuwa ni msingi mkubwa wa mtu anayetamkwa kwamba ni Mkristo. Lazima awe na imani, uwe na imani iliyo kuu, imani isiyotikisika. Unafahamu ubovu wetu, hata mwalimu mwanafunzi akasemea kwamba tunatikiswa kwa ajili ya kuona vimuujiza vidogo. Mungu sio lazima athibitishe miujiza yake kwa macho ya kuona kimwili. Yeye anaweza akafanya na akatikisa kwenye ulimwengu wa roho bila ya watu kuona, lakini likatendeka, likaja kuibuka jambo. Lakini ni pale ambapo tunasimama katika imani. Huyo akida alikuwa amemwendea Yesu na Yesu anamwambia ukiweza, maana yake ukiweza, ile Marko 9:23, Yesu akamwambia ukiweza, anamwambia ukiweza, maana yake ukisimamisha imani, ukiweka imani yenye kuthibitisha, usipotikiswa na kitu chochote, yote yawezekana. Yote yawezekana. Tutaangalia zaidi, yote yawezekana. Imani inamaanisha kumtegemea Mungu kwa hali zote. Unamtegemea Mungu. Tumefundishwa wanafunzi na maandiko kwamba hata pale kwenye shida, tutaangalia tena zaidi mbele, hata pale kwenye shida, lakini kuweka imani kwenye hali zote, wakati ufao na wakati usiofaa, imani yako itende kazi, na kazi yenyewe ya kumwinua Yesu Kristo katika watu kumtambua, kwa sababu shetani ameshawatoa wengi, wako tayari kusema uongo uwe ni kweli na kweli iwe ni uongo. Sasa hivyo ni wewe na mimi kuweza kupatilisha na kusimama kiume, kusimama kiume ili ikadirike katika kweli ya Mungu. Haijalishi ni mapito gani, haijalishi ni vitu gani, haijalishi ni ukubwa gani unaouona mbele yako, lakini pale unapoamini ndipo inapotendeka. Na pale leo pita ile mchungaji akawa anasemea habari za ule mtini, mtini, kwa sababu Yesu mwenyewe ndio msingi wa imani. Aliposema mtu asile Tunda asile tunda lolote juu yako, na mtu ukakauka. Wale wanafunzi kwa sababu walikuwa hawajaelewa maana vizuri ya imani, hawakuamini, lakini walipokuja kuona kwa macho. Sasa imani yetu haiji kwa kuona kwa macho, sisi tunataka tuone kwa macho ya rohoni, macho ya mwilini, tutaangalia huko. Milango mitano ya fahamu. Lazima tuhakikishe, haijalishi mapito gani. Na imani ni njia kuturudishia uhusiano na Mungu baada ya Adam kufanya dhambi. Adam alituondoa kwenye ile imani ambayo tulikuwa tumeiwekwa kuamini kwamba lile tunda hata tukila basi makubwa, ile tamaa ya vitu vya dunia, vitu ambavyo unataka vigeuke geuke ili vikuinue wewe, njia ambayo ni shortcut ikalete Adamu akatutenga na Mungu wetu. Lakini ashukuriwe Yesu aliyetufia pale msalabani kwa kuhukumiwa kwake na kifo chake sisi tukawa tumerudishiwa. Lakini katika kule kurudishiwa inabidi wewe uchukue sasa hatua, sio ile neema tena ilikuwa ya kila anayezaliwa unaishi milele baada ya Adamu na nini kukosa. Sasa kuna hatua ambayo ndiyo hiyo ya imani, kuamini, kuamini hata pale unapopita katika mapito mazito, mapito magumu, uchumi ni mgumu, wewe amini tu ya kwamba Mungu ninayemtukuza, ukaenda katika njia takatifu, nuru takatifu, lazima Mungu atatenda na ni kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni imani ni kuendeleza kupitia milango yako mitano ya ufahamu. Tunaelewa milango mitano ya ufahamu ambayo ni ya kawaida: kuona, kusikia, kuonja, kunusa na kugusa. Hiyo imewekwa na Mungu ili tufahamishe. Sasa imani inakuwa juu yake, umeona na jambo lenyewe ni zito, liko tofauti na vile ulivyotegemea, lakini imani kama anavyosema ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Katika ile Waebrania tutaangalia 11:1. Lakini wewe umeona mambo ni magumu, kuna mambo ambayo yameshakuwa kinyume, wewe unageuza kwa imani, nasema hapana, hata hili nalo ni jema kwa wakati huu. Unasikia jambo ambalo ni gumu, wewe kwa imani unaligeuza, unasema hapana, hili mbona litakwenda vizuri, kwa sababu Mungu ninaye mtumikia ni mkuu. Na ndicho ambacho hata leo tulipojifunza wanafunzi na maandiko, pamoja na kwamba waliwekwa chumba cha ndani katika ulinzi ulio mzito, lakini bado wao walikuwa na imani, hawakuangalia mapito yao kama ambavyo tulifundishwa. Sasa wao wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwabudu Mungu. Kumbe imani inapoingia katika kumkaribia Mungu zaidi, ndipo matendo makuu yanapotendeka. Kwa nini hatupati? Kwa sababu hatumkaribii Mungu katika imani, katika kumwabudu. Kwa hiyo tunaandika kwa hiyo kwa imani utatoka kwenye kutokuweza hadi kujiweza.